Poleni kwa matokeo.
Asante sana.
Goli 1-1, goli la Jean Othos Baleke, goli la Hassan Kabunda limekwamisha ndoto ya kwenda kupambania ubingwa wa 2022 2023.
Sawa.
Unadhani ubora ama udhaifu wa Simba hii leo ulikuwa eneo gani?
Udhaifu wa Simba ulikuweko katikati na mbele pale bila ya Chama palikufa. Katikati kusema kweli palikufa kabisa. Kwa hivyo mipira ilikuwa haendi mbele.
Unadhani kwa nini kocha Robertinho ameweka bench wachezaji ambao tegemezi kwenye kikosi cha Simba? Lengo ni kusubiri mchezo wa nusu fainali siku ya Jumapili dhidi ya Azam?
Of course yes.
Ipo hivyo.
Iko hivyo. Na ndio tegemeo lao hilo.
Tegemeo lao au tegemeo letu?
Letu sisi ndio hilo.
Wa Simba.
Wa Simba.
Unadhani mchezo wa hii leo ulikuwa hauna umuhimu kiasi hivyo?
Sio kwamba ulikuwa hauna umuhimu. Kocha aliangalia akasema hawa vijana ambao wanaokaa benchi kwa muda mrefu basi tuwape Namungo. Namungo akafanya kweli, tukatoka nao draw. Ni hilo tu.
Wewe unaziona mbio za ubingwa msimu huu?
Mwenyezi Mungu ndio mkuu.
Kwa nini tunakimbilia kwa Mungu na
Ndio, bila Mungu we hupo dunia hii.
Sawa, bila Mungu hauwezi kuwepo. Unavyokiona tu mbio za ubingwa, mechi tatu zimebaki, zote Simba atazicheza ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Unadhani baada ya hizi mechi tatu unaiona Simba kuipambania hizi pointi 9 na kule Yanga nao pia unaombea apoteze zote?
Mimi sizungumzia habari ya Yanga, mimi nazungumzia Simba yangu.
Ili wewe ufike kule lazima mtani wako naye pia apoteze kule.
Hata yeye nilimchapa vile vile.
Sawa, lakini wewe ili uchukue ubingwa lazima Yanga apoteze.
Yanga anaweza kupoteza au anaweza kutoa draw kama mimi nilotoka mimi leo draw na timu ya Namungo.
Kesho Yanga anaingia dimbani kucheza na Singida Big Bullet. Unadhani Yanga atamwacha salama Singida?
Singida na Yanga baba mmoja mama mmoja.
Unaposema baba mmoja na mama mmoja, hizi ni timu mbili ama ni taasisi mbili zisizo?
Kwani wewe mwandishi huelewi hilo kwamba ni baba mmoja mama mmoja?
Sielewi, nifahamishe.
Yuko pale chief waziri wa fedha ambaye aliwaleta Toto yule Fly Toto, aliwaleta wengi tu pale Yanga. Kwa hivyo wale baba mmoja mama mmoja, kwa hivyo mimi siwezi umeona nkasema kwamba Singida anaweza kumfunga Yanga, sidhani.
Kuwepo kwenye kikosi cha Singida waziri wa fedha Mwigulu Nchemba inachagizwa na matokeo ya Yanga kesho.
Ndio. Si ndio timu yake, hilo linajulikana. Kwa hivyo hawezi kujiudhi nafsi yake, atawaambia tu niachieni, atawaambia tu niachieni, hakuna tatizo.
Lakini yeye hachezi mpira. Yeye hachezi mpira lakini Mwigulu.
Na wale wataachia tu, wametaka sitaki, kwa sababu mishahara ndio inatoka pale, ndio bosi wake.
Mbona kama mmeshakatishwa tamaa hii?
Kukatishwa tamaa hakuna. Umenielewa? Kukatishwa tamaa sisi hakuna kitu cha kukatisha tamaa. Ningelikuwa nimefungwa ningesema kwamba nishakatishwa tamaa. Lakini nimetoa draw, ndio mchezo. Ndio mchezo.
Mchezo. Nguvu zenu sasa mnazipeleka wapi? Kwenye kombe la Azam Sports Federation?
Of course yes. Kabisa kabisa. Na hatoki.
Kule kuna nani sasa?
By hook by crew Azam hatoki.
By hook?
By hook by crew Azam hatoki, lazima achapwe, si chini ya bao 3.
Mnamweza?
Hivyo hivyo ninavyokuambia.
Amewafanya vibaya kwenye mechi za ligi.
Kun faya kun, ametaka asitake.
Ni Azam.
Ni Azam lazima afe. Japokuwa kombe wametoa
Kipigo alichokupiga pale uwanja Benjamin Mkapa umekisahau?
ile furukududu. Ile furukududu.
Una tafsiri gani? Maana unazungumza lugha za Kibantu.
Ndio lugha ya Kibantu, si ndio nini lugha yetu?
Maana yake tafsiri nini? Tafsiri yake nini?
Yaani kama bahati tu.
Yaani kama bahati ya mdondo. Ameipata Azam.
Hivyo hivyo. Simba sio ile bwana. Simba sasa leo angalia wachezaji 9. Kikosi cha kwanza hamna.
Na wametoa suluhu.
Hivi tungeliwaweka wale na Maongo leo sio wangelichukua goli 5 wale.
Wachezaji 9 hawepo na mmetoa suluhu.
Hivyo hivyo.
Sawa. Ni mzee wangu huyo na tamatika kwa kusema hivyo. Amezungumza maneno mengi ya Kibantu, ni lengo tu ni kuchagiza na kutoa ruha ambazo za Kibantu. Hapa nilikuwepo maeneo ya Magenge mapya katika tawi la wekundu wa Kanyoka, wekundu wa Msimbazi hao Simba. Na leo mchezo ambao umemalizika dakika kadhaa ambazo zilizopita, Simba dhidi ya Namungo, mchezo ulitamatika baada ya kutoa suluhu, baada ya kutoshana nguvu baina ya Namungo pamoja na Simba. Nilikwambia mara kwanza nipo hapa maeneo ya wekundu wa Kwanyoka, ni lengo ni kupata maoni kwa mashabiki wa Simba na kile ambacho walichokijibu ama kile ambacho walichokitolea maoni. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud, nikuhakikishie habari zote utazipata huko kwenye YouTube channel yetu kupitia Shingo TV pamoja na Soka Trend. Mzee wangu, neno la mwisho unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Mimi nasema umoja. Umoja, umoja ni nguvu. Naomba washabiki na wanachama wa Simba, viongozi, kama nilivyozungumza kipindi kile, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu ambao tutaupata kama leo. Tulimeidharau ile mechi, lakini hiyo ya dabi ya Azam na Simba utakuja kunambia.
Unadhani kwenye uongozi wa Simba hakuna umoja?
Nasema vipi? Wito wangu umoja
kwa mashabiki na viongozi
wote wa Simba Sports Club ni umoja.
umoja
Tukiwa kitu kimoja basi tutashinda, kama tulivyowapiga Yanga African Sports Club. Siku ile ulikuja kunihoji nikakwambia by hook by crook lazima afe Yanga na akafa.
Yanga we.
Mimi ndo Abdallah Zombe, asanteni sana.
Abdallah Zombe
ndio mimi kwaherini, almaarufu mtendaji babu.
Na wenyewe kuja tuna umuhimu nao, yani michezo ambayo iliyobaki yote minne. Sawa, tulikuwa kuanzia leo tulikuwa na umuhimu naye. Ila mpira una matokeo matatu. Kuna kufunga, kushinda na draw. Kwa hiyo ile leo wale Mwenyezi Mungu amewajalia wamepata suluhu. Lakini sio wenyewe tukitaka ile game tufanyaje tushinde. Kusudi tujihakikishe kwa pande zetu tukachukua ubingwa.
Ulitegemea leo Simba kupata suluhu?
Ndio 100%. Nilikuwa kwamba leo Simba anatoa sio kutoa suluhu, kushinda.
Ulitegemea Simba leo kushinda?
Nilitegemea kwamba Simba leo anashinda, sio suluhu. Yaani suluhu ile ni bahati mbaya, mimi shida yangu ilikuwa leo kushinda.
Kikosi cha hii leo kuanza kwa kuanzisha kocha Robertinho. Chama amemweka benchi, ina maana hata kwenye sabu naye pia hakuwepo.
Ndio.
Mudhamiro Yasin naye pia hakuwepo kabisa. Sadio Kanouté hakuwepo kabisa kikosini. Unadhani kuto kuwepo kwa hawa watu, unadhani leo Simba ilikuwa inaenda kusaka pointi tatu?
Hapana. Kile nilichokiona ni kikosi cha Simba. Simba wamepanuka sana. Yaani kwamba Simba ina vikosi hata kama unaweza tukaweza hata kama viwili au vitatu. Kwamba kile kikosi ambacho kilichocheza kile ndio wachezaji wa Simba, tumewasajili Simba na wanaitumikia Simba. Ila ni mistake ndogo ndogo ambazo zimetokea zimesababisha wale kutoka suluhu. Sio kusema kile kikosi ni kibaya, kikosi ni kizuri. Kocha kakiamini na wachezaji wetu ndio wale kawapa ridhaa wapige mpira. Ila bahati mbaya imetokea kutoka suluhu. Umeelewa? Yaani ile kimpira ile ipo. Yaani hata kama kipindi cha Chama yupo au huyo nani huyo Kanouté angekuwepo. Mbona tumepata suluhu kati Kanouté yupo, tumepata suluhu kati.